Uangalie tia tatu, neno lasema hivi ya kwamba Yesu Kristo, he has redeemed us from the curse of the law. Akisha ngongomewa msalabani, ametuokoa na laana ya sheria. Unanisikiza siku ya leo, nataka nikuambie kuna ndawa ya dhambi ambayo imeletwa na Yesu Kristo na sadaka iliyotolewa kwa sababu ya amani yangu. Kuna mtu alipigwa, kuna mtu alijeruhiwa. Nikujulishe na nilete kwako dhabihu moja iliyofanywa msalabani pale Kalvari, damu ya Yesu Kristo. Yesu akawekwa msalabani na akachipuliwa kwenye mbavu, kukatoka maji na damu, na hiyo damu inatutakasa, na hiyo damu inatuweka huru, na hiyo damu inanena mema kuhusu maisha yetu. Haleluya. Watabadilisha mawazo ya kwamba kuna watu watabadilisha nia zao kwako mpendwa. Wanamwangalia huyu mtu anaendelea namna gani? Baada ya masaa 3 wanafikiria ameanguka na amekufa. Baada ya masaa 4 wanamwangalia, hakuna ubaya umemwangukia. Neno lasema ya kwamba wakabadilisha mawazo yao, wakabadilisha sura zao, wakabadilisha fikira zao, wakasema hata hivyo tumetambua ya kwamba huyu mtu si mwenye dhambi tena, lakini mtu huyu mkono wa Bwana uko juu ya maisha yake. Haleluya. Mtu ambao unanitazama, kuna msikilizaji ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, kuna watu wamekupea masiku, wanasema hataweza, aliolewa je hii ndoa ataweza, alioa je hii nyumba ataweza, hii biashara ataweza, hatuoni hii chai amepewa, akienda nayo muda mrefu. Nataka nikwambie nini, naamini neno la Bwana hii ya kwamba hautaona ubaya wote, maana baraka za Bwana hasilete majuto, lakini utajirisha. Haleluya.
Karibu kwenye ibada yetu ya siku ya leo, na naamini kwamba mtumishi wa Mungu Reverend Charles Mutoti ataweza kukubariki na mahubiri yaliyo motomoto ya Injili ya Yesu Kristo. Basi usikose kutufuata kwenye mitandao zetu za kijamii, Facebook na YouTube channel. Mungu amani akubariki.
Magoti nikuabudu. Oh, nikikumbuka umenitakasa, napiga magoti nikuabudu Baba,
Nikikumbuka ulikonitoa Baba, napiga magoti nikuabudu.
Oh, nikikumbuka umenisamehe, napiga magoti nikuabudu Baba,
Nikikumbuka ulikonitoa Baba, napiga magoti nikuabudu.
Oh, nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti nikuabudu Baba,
Nikikumbuka ulikonitoa Baba,
napiga magoti Oh, napiga magoti Oh, napiga magoti Oh, napiga magoti Oh, napiga magoti.
nikuabudu. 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 Nikuabudu.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are you happy this morning? Because of the Lord. He has given me another day. He has given me another opportunity to serve Him. Hallelujah.
Amen.
And I want us to welcome those who are watching us on online, on YouTube, on our Facebook channel, to please join us as we worship and we do the service to our Lord. And this morning, I want to encourage you that you may be prayerful, as in this season is one of the what you call the bad season, but God is in control. Shall we pray as we began our service this morning? Father, in the name of Jesus, I worship you. I give you praise. I give you honor. I give you adoration because you are worthy, you are mighty, so loving you are, my Father. And Lord, this morning we are in our altar, in your assembly, my Father. I pray that, Lord, you may be in our midst this morning as we worship you, as we praise you. My Father, I pray for a special blessing upon our lives. And those who are watching us, my Father, on our social media channels, Father, I pray that you may bless them in the name of Jesus. Those who are suffering, Lord, I pray that you may stretch forth your hand and deliver them. Make a way, my Father. May salvation be their part this morning as we worship you, Lord God Almighty. We give you praise, we give you honor, we give you adoration because you are worthy. Be thou glorified. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen.
Amen. Amen.
Shall we welcome our praise and worship team as they take to stage to worship the Lord this morning in Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Inua mikono yako tumwabudu Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe, wewe, oh, ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe, tegemeo letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni oh, ni wewe, oh, ni wewe, wewe, oh, ni wewe, mchungaji mwema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, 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 oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, wewe, oh, ni wewe, Alfa Omega, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anatosha.
Yeye anatosha, yeye anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeah. Nasema oh, yeye anaweza.
Yeye anaweza, yeye anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, yeye nasema hakuna wa kufanana. Haya, makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Aliye mwamba. Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ani Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Jesus is a mighty God, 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 Jesus is a mighty God.
He's a mighty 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 He's a mighty
Even the devil bow before him, even the angels Bow before him.
He's a mighty He is a mighty
All the nations bow before him.
He is a mighty
All the people bow before him.
He is a mighty God.
Jesus is a mighty God.
He is a mighty
Jesus is a mighty God.
He is a mighty
Jesus is a mighty God.
He is a mighty
Jesus is a mighty God.
He is a mighty God.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
You are highly lifted on high. My Father, I worship you. I give you honor. I give you adoration, King of glory. Be in our midst this morning, my Father, I worship you. I pray for your grace to be abound, to abound around us one more time. In the mighty name of Jesus. My Father, I pray that the words of my mouth and the meditation of my heart be a pleasing aroma before thy presence this morning. As I share your word, my Father, I pray for special anointing. I pray, my Father, that the Spirit of living God shall anoint me, my Father, for the assignment. I give you praise and I give you honor. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. I worship you. I surrender before thy presence. Use me as you will, my Father. I'm just but a vessel. My Father, I pray for fresh anointing upon my life. I give you praise and give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Some shout hallelujah.
Amen.
Amen. Thank you, praise and worship. May the Lord God bless one more time in the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. May the anointing of the Lord be upon your lives this morning as you minister the word of God this morning in the mighty name of Jesus. I want us to share a word that the Lord has put on my heart to share with the body of Christ, to share with the believers, wherever you are listening unto me in the social media, when you are traveling, in your house, in that office. I pray that the Spirit of the Lord is going to minister to you this morning. Because I believe and I see in the spirit of realm, I feel it in the spirit that there is somebody today that needs a help from the Lord. Let us read the word in the book of Daniel, chapter number 3, from verse number 24. Then Nebuchadnezzar the king was astonished, and he rose up in haste and spoke and said to the counselors, "Did we not cast three men bound in the midst of the fire?" They answered and said to the king, "True, O king." And they said, "Lo, I see four men loose, walking in the midst of fire, and they are not. And the form of the fourth man is like the Son of God." Then Nebuchadnezzar came near to the mouth of the burning fiery furnace and spoke and said to Shadrach, Meshach, and Abednego, "Ye servant of the Most High God, come forth, come hither." Then Shadrach, Meshach, and Abednego came forth in the midst of the fire. Hallelujah. My topic and my message today, I'm titled the message, The Fourth Man. The Fourth Man. Mtu wa nne. Neno nasema mahali ambao tumesoma asubuhi ya leo ya kwamba Nebukadneza mfalme akaamuka asubuhi, akaenda katika tundu la moto na akatazama, akauliza wale mashauri wake, akawauliza, "Je, hatukutupa watu watatu katika tundu la moto?" Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema ninaona watu wanne ndani ya moto, katika tanuri ya moto, ninaona watu wanne wanatembea wakiwa free. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Roho wa Bwana kuna uhuru. Leo ninajua kuna mtu atawekwa huru, maana Roho wa Bwana analeta kuwekwa huru. Kuna mtu mnyororo inafunguliwa, kuna mtu anawekwa huru, maana Roho wa Bwana ako juu yangu, naye amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa masikini, wakapate kuokolewa, waliotekwa mateka wakapate kuachiliwa, vipofu wakaone tena, viziwi wakasikia tena, na kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka uliokubaliwa. Haleluya.
Kasema tulitupa watu watatu katika moto, lakini sasa naona watu wanne. Mtu wa nne huyu anafanana na mwana wa Mungu. Neno lasema ya kwamba wakati ule Nebukadneza aliinua miungu yake, aliinua mnara wa Babeli na akasema ya kwamba yeyote ambaye ataabudu miungu yangu, ataabudu miungu ya Nebukadneza, na yeye ataweka katika tanuri ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapenda wakakata shauri, wakasema, sikiliza vile ambao neno lasema katika mstari wa 10, wa 17. Lema kantala babashaya. Wapendwa walikata tamaa, maana mstari wa 14 Biblia yasema ya kwamba Nebuchadnezzar spoke and said to them, it is true, O Shadrach, Meshach and Abednego, did not ye serve their God, nor worship the golden image which you have set out. Wapenda hao hawakuabudu miungu ya Babiloni, hawakuabudu sanamu ya Nebukadneza, lakini walielekeza mioyo yao kwa Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Mungu aliyo hai, na jambo hili likaghadhabisha Nebukadneza na ufalme wake. Kuna ufalme ambao unajua unatingishwa, kuna ufalme ambao umekasirika, maana walitajaria, walikusudia, walikuwa wametarajia waabudu vile ambao wanataka, walikusudia waabudu miungu yao. Wengine mnaonisikia mmetengwa kwa sababu ya familia zenu, walikusurutisha waabudu, uende kwa waganga na waabudu miungu yao, na walipokataa wakakutenga, ulipokataa ibada yao wakakukataa. Wengine mmeachishwa kazi kwa sababu ulikataa sheria za bosi. Asubuhi lazima uinamie hiyo sanamu, asubuhi lazima uabudu hiyo miungu. Na akamwambia bosi, mimi nataka kumwabudu Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo ukashurutishwa, ukaachishwa kazi. Mpendwa, nataka niongee na wewe, that is not the end of you. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi aliyowapenda watatu wakakata shauri, wakasema sisi we will not serve the god of Babylon. Sisi hatutaabudu miungu ya Babiloni, sisi hatutainamia ile mnara ambaye the golden image ambaye Nebukadneza ameiweka. Ninajua ya kwamba mpendwa, katika maisha yako kuna changamoto mingi sana. As you venture and as you grow spiritually in the life of Christ, kuna vitu ambao mpendwa zinaweza kuwa ni milima katika njia, lakini nataka nikwambie ya kwamba kabla hujazimia, kabla hujakata tamaa, kabla hujakata tamaa, Daudi alisema ya kwamba ningalikufa moyo, ningalizimia, lakini kakumbuke jambo moja, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ngojea Bwana akupiganie. Ninaona mtu wa nne, ninaona mtu wa nne ataingia katika hali yako, ataingia katika mazingira yako, ataingia katika hali yako na utaibuka mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana hao watatu wakaambiwa, nyinyi hamuinamii sanamu. Sanamu. Ana degree, unajua hii sanamu degree ama it was decreed ambaye hatainamia sanamu ya Babeli na miungu ya Nebukadneza, yeye ataangamizwa na kuwekwa katika tanuru ya moto. Shadraka, Abednego na Meshaki wakajua habari hii. Na walipojua habari hii, they did not compromise with their God. Wakamngojea Bwana, hawakuogopa, hawakuwa na uoga ndani ya maisha yao. Maana neno lasema ya kwamba hatujapokea roho ya uoga, bali ni roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Mpendwa, wacha kutishwa na waganga na wachawi. Wacha kutishwa na watu wanakuambia ya kwamba usipobeba, usipoweka kamuti mfuko utafutwa kazi. Mwambie nitamwabudu Mungu aliye hai. Mimi nimeachana na mambo ya kamuti, nimeachana na mambo ya wachawi, nimeachana na hiyo maneno, nataka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe kama wale ambao hawana imani. Neno lasema they are wavering, wanayumba yumba, maana hawana imani. Ukiwapeleka kwa waganga wako sawa, ukienda kwa nabii wa uongo wako sawa, ukienda kwa kanisa wako sawa. Mpendo, uko sehemu gani? Kata shauri. Haleluya. Neno lasema wakati Musa alipokomaa, wakati alipojua ukweli, alipo macho yake yalipofunguliwa, alisema ni heri niteseke na wana wa Israeli badala ya kukula vinono katika nyumba ya Farao. You have to make your mind. You have to make a decision, mpendwa. Sikiliza mstari wa 16. Meshach and Abednego answered the king and said, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of the iron hand. But if not, Be not known to thee, O king, that you will not serve thy God, nor worship the golden image thou art set up. Leo hii hakuna minara ambayo imetengenezwa, lakini kuna sheria, kuna desturi, kuna njia za maabudu ambazo zinatendeka in communities. Ili ya kwamba upate mtoto lazima upitie hali hii na uende ile. Ili ya kwamba mtoto akizaliwa lazima tumfanye hii na ile. Ili ya kwamba na sheria hizi mpendwa hasileti utukufu mbele za Bwana. Ni kwako mpendwa ukate shauri na umwambie no. Bwana Yesu apewe sifa. Na umwambie sheria hizi mimi sitatii. Nakwambia usipokubali basi wewe nitakupa talaka, utaondoka. Nakwambia basi nitakufuta kazi, nitaondoka. Lakini vijana watatu wakaambia mfalme, na ijulikane kwako sisi hatutaabudu miungu wala kuinamia mnara ulioweka, bali sisi Mungu aliyetuita ni mwaminifu, atatuokoa na mikono yako. Na hata kama hatatuokoa tuko tayari to be martyrs for Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Je, kuna mtu ambaye ako tayari kutoa maisha yake ni kwa sababu ya Kristo? Kuna mtu ambaye anataka kutetea imani yake hata mpaka mauti. Kuna mtu ambaye anataka kuona Mungu. Na Mungu alipoona imani ya vijana watatu, neno lasema ile tanuru ya moto ikaongezewa moto mara saba. Mfalme akasema heat up the furnace 7 times. Ikaongezewa, ikakuwa inawaka, inawaka, inawaka. Neno lasema ya kwamba Meshaka, Abednego na Shadraka wakashikwa na wakawekwa ndani. Neno lasema hata wale walikuwa wanaweka walimeswa na miale ya moto. Na wale vijana basi wakaingia pale wakijua niko na Mungu, wakijua siko peke yangu, wakijua aliyeniita ni mwaminifu, atakamilisha alizoweka ndani yangu. Wakaingia katika tanuru ya moto wakijua Mungu ni mwaminifu, ako na uwezo wa kutuokoa. Waliposhuka pale chini, imani yao ikagusa moyo wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba naye mtu wa nne, sema mtu wa nne, mtu wa nne akashuka, akashuka, akakomesha miale ya moto. Maana neno lasema ya kwamba naye Mungu ni moto ulao, naye moto ukashuka katikati ya moto. Mtu wa nne akashuka, Yesu mwana wa Mungu akashuka, naye pia ni moto, akawakumbatia, akawazingira. Neno lasema ya kwamba walionekana wakitembea, walionekana katika ushirika, walionekana wakiongea, wakitembea wane pale katika moto. Maana Yesu ni moto wakao, ni moto ulambao. Wakashuka pale, ule moto wa Nebukadneza leo ukamalizwa nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona kuna mtu anamaliza nguvu zako. Huyo mchawi, huyo mganga, huyo anayekutisha, huyo anayekudhulumu kazini, huyo anayekusurutisha miungu ya ibada. Ninataka nikwambie ya kwamba kuna mtu wa nne asubuhi ya leo nataka kuachilia mtu wa nne katika maisha yako. Yesu Kristo akatembea na wewe, akakuokoa katika hali yako, akakupigania katika hali yako. Anaitwa mtu wa nne. Wakati unaingia katika moto, neno lasema ya kwamba nijapopita katika uvuli wa kaupuli wa bonde la mauti, sitaogopa mbaya, maana yeye ako pamoja nami. Wakaonekana wakitembea akiwa katika ushirika katikati ya moto. Neno lasema ya kwamba hakuna nywele yao iliungua wala nguo zao hazikuungua, na hata walipotoka pale hata wakunuka moshi, maana Yesu alishuka pale, Yesu alishuka pale akazima moto wa Nebukadneza, akawazunguka yeye, akawakumbatia, akawafunika. Nasema moto, neno lasema katika nyakati, katika Matendo ya Mitume, wakati wa Pentekote, ndimi za moto ziliwakalia mitume. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba kuna ndimi za moto zitakulinda uendako, zitakulinda mpendwa. Usiongope, usiongope ulalao, Bwana atakulinda katika njia yako, atakulinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa nne akaonekana akitembea na mitume pale ndani, akitembea na mitume, akatembea pale, akatembea. Na wakati Nebukadneza alikuja, akaita washauri yake, akauliza, je, hatukutupa watu watatu? Inaonekana kuna mtu wa nne naye anakaa kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema, Meshaka, Abednego na Shadraka, tokeni kwenye moto. Biblia inasema ya kwamba wale wapendwa wakatoka. Walipotoka walikuwa na furaha, waliona ushindi wa Bwana.
Waliona neema ya Bwana, waliona kibali cha Bwana, walishuhudia Mungu utendaji wa kazi ya Bwana. Mstari wa 28, sikiliza vile ambavyo neno lasema. Then Nebuchadnezzar spoke and said, "Blessed be the God of Meshach, Shadrach and Abednego, who has sent his angel and delivers his servant that trusted him and have sent their king's word and obey and healed their bodies, that they might not serve nor worship any other god except their God. Therefore I make a decree, every people, nation, and language which spoke anything against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall cut in pieces, and their houses shall be made undone, because there is no other God that can deliver after this sort. Bwana Yesu apewe sifa. Haitachukua muda, Mungu wako atainuliwa, wataambatana na wewe, watasema Mungu wa huyu ndugu ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. If you hold on, ukishikilia imani, Mungu wetu atainuliwa, Mungu wetu atatukuzwa, Mungu wako atainuliwa. Hiyo familia ambayo haina maombi, haina wakati, hiyo shirika ambayo hakuna wakati wa maombi, unapomtumainia Bwana, nakwambia neno la Bwana litatimia. They will praise your God. Watasema huyo ndio Mungu wa kweli. Watashangilia Mungu wako. Mungu wako atainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kumalizia na neno hili ya kwamba Bwana atatuma malaika katika maisha yako. Fourth man. Fourth man. Aingie katika maisha yako. Alinde njia zako. Uendako Bwana akulinde na kuhifadhi. Mapito yako iwe ya amani mpendwa. Njia zako ziwe za baraka. Katika maji aliyotulia Bwana akakulaze, akakuongoza katika malisho ya majani mabichi. Mpendwa, usiogope. Shika imani, shikilia Yesu, shikilia imani mpendwa, usikufe moyo. Do not compromise in the name of Jesus. Do not compromise. Do not compromise. Do not compromise. Keep up. Hawa walikuwa vijana. Hawa walikuwa vijana. They did not compromise their faith. Waliangalia msalaba. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Atamaliza kile alichoanzisha ndani ya maisha yetu. Yesu atamalizia. Nataka nikuombee mpendwa asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atakulinda. Haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako. Haijalishi wamekuweka kiwango gani, wamekusurutisha kiwango gani, haijalishi wamekutenga, hata mipango ya familia hawakuhusishi, hawakuiti, wanapofanya mambo yao wanakuona hufai. Nataka nikwambie ya kwamba, nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba kuna mtu wa nne akiingia katika maisha yako utapona. Ndoa yako itapona, maisha yako itapona, familia yako itapona, biashara yako itapona. Wamekusukuma sana, wanataka kusongesha na kibanda yako, biashara yako wanataka kuisukuma sana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kuna mtu wa nne ambaye anakuja katika jina la Yesu. Inua mkono wako mahali ulipo, ukiwa unaoni, angalia katika runinga yako, na niangalia katika simu yako, na niangalia at your desktop. Nataka nikwambie kwamba nataka kuachilia neema katika maisha yako. Nataka kuachilia kibali katika maisha yako. Nataka kuachilia mtu wa nne atembee na wewe mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Na muda sio muda watatukuza Mungu wako. Watatukuza Mungu wako. Watatukuza Mungu wako. Miungu yao itaangamia. Miungu yao itaangamia. Ibada zao zitaangamia. Ibada zao zitafika kikomo. Baba, nakushukuru wewe ni mwaminifu. Hakuna aliye kama wewe mtakatifu. Naliinua jina lako Bwana. Asubuhi ya leo tutatangaza wewe ni Mungu. Hakuna Mungu awezaye kuokoa kama wewe. Umeokoa ndugu zetu Bwana Meshaka, Shadraka na Abednego kutoka tanuri ya moto. Ukaingia katikati, hawakuchomeka, wala mavazi yao, wala nywele yao haikunuka moshi. Bwana, naomba uingie katika hali zetu. Kuna mama ambaye ananitazama, analia, analia, sikia kilio chake. Sikia kilio chake. Ona moyo wake Bwana anaumia. Na akimbilia nani Bwana? Anakimbilia nani Yesu? Wengine hawataki kumsikia. Amekukimbilia wewe, amekukimbilia wewe. Bwana msikie, Bwana msikie. Nyosha mkono wako, ukanguse moyo wake, ukanguse mwili wake, ukanguse nyumba yake, ukanguse biashara, ukanguse nyumba yake Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mkuu.
Naondoa kila kufinyiliwa na ninatuma mtu wa nne, malaika wa Bwana, mtu wa nne akatembee na wewe, mtu wa nne akatembee na wewe, mtu wa nne akatembee na wewe katika hali zako, katika shughuli zako, katika biashara yako, mtu wa nne akatembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetenda. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, maana hakuna aliye kama Bwana. Nakupa sifa na ninakupa utukufu katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Tuomba na kushukuru. Mtu na aseme amen.
Natumai ujumbe huu umeweza kukubariki, na ili kutoa sadaka zako unaweza tuma kwenye namba ya simu inayopita kwenye skrini yako, na Mungu wa amani atazidi kukubariki.
Amen. God bless you. God bless you.
Tuonane siku ijayo.